Huwa nashindwa kuwaelewa, sijui ni nani anawakoroga na sijui ni nani anawapotosha, kwa sababu haiwezekani kwamba Mungu ametuma malaika tena huyo huyo Mungu akajigeuza akajiweka ndani ya tumbo.
Aha.
Tuelewane vizuri sana ndugu zangu, na msipoelewa maandiko haya, maandiko yatawachoma siku za mwisho.
Aha. Naomba unisaidie jambo moja ambalo mimi ndio kidogo nina wasiwasi nalo.
Nitakusaidia ndugu yangu.
Nisaidie, je, Yesu ni Mungu au ni mtume wa Mungu?
Yesu alizaliwa kuwa mtume wa Mungu. Mimi ninachokifahamu ni hicho, na hata mwingine akanigeuza akili yangu kuelewa tofauti, nitakwambia hapana, kwa sababu
Takbir.
Allahu Akbar.
mimi ninachokielewa, na sitataka mtu aniconvince akili yangu kwamba Yesu alizaliwa baada ya sisi wanadamu kutenda dhambi, tumekuwa chukizo mbele za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mungu akagundua kwamba mwanadamu kunirudia tena imekuwa ni wasiwasi, amekuwa na uoga. Mungu akasema nitafanya namna gani ili huyu mwanadamu arudi awe katika uhusiano na mimi.
Naam.
Vile mfano tuseme wewe ni baba, mimi ni mwanao, nimekukosea, sina, naogopa nikikuja kwako utaniadhibu.
Aha. Aha. Aha.
Sasa lazima nitafute mtu mwingine. Huo ni mfano nautumikia.
Nakuelewa.
Nikishatafuta ule mtu kama jirani ama rafiki, urafiki wako wa karibu, ndiposa afanye uunganisho, act as a link between I and you. Ushaelewa?
Sawa kabisa, sawa.
Alete patanisho.
Naam.
Kwa hivyo ndugu zangu wengi wamekuwa watu wa kutoelewa hili jambo.
Naomba unisaidie jambo lingine.
Nitakusaidia.
Who is Jesus? Yesu ni nani?
Yesu Kristo alitumwa ulimwenguni kukomboa. Yeye alikuja kufanya kazi. Anafanya kazi kwa sababu ya utumwa wa nani? Wa Mungu. Na mtu anapotumwa anaitwa nani?
Anakuwa mtume.
Jibu nalo.
Naam.
Sasa kitu cha pili ni hiki. Wajua wa sisi ambao ni Wakristo wenzangu na wale wengine ambao labda wanaamini lakini hawajapitia maandiko, lazima tusome maandiko vizuri ili tuweze kuingia ndani ya maandiko zaidi, kwamba tusingojee pastors wana soma wakitutafsiria.
Aya, kuna andiko moja naomba unisaidie tena. Liko katika kitabu cha Yohana 3:16. Naomba isome alafu unifahamishe na hilo nalo. 3:16 Yohana, John chapter 3 verse 16.
Hiyo nitakujibu hata kabla hajaisoma, ninaijua.
Soma. Unaijua?
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda mlimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Inasema kwa maana jinsi hii. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Naam. Sawa. Ambaye huyo mwana wa pekee wa Mungu ni nani?
Yesu Kristo.
Aha. Kwa hivyo
Nataka nikulete vizuri sasa. Hapo hapo pia na nyinyi mna complicate kitu.
ehe.
Inafaa uelewe kwamba wakati Yesu Mungu alipopeana ujauzito wa Mariam, ndiposa aje amzae Yesu.
Ndiyo. Ehe.
Yesu alizaliwa kama mwanadamu wa kweli, sivyo?
Ni kweli.
Yesu alipozaliwa hakuzaliwa mwanadamu, alikuwa mwanadamu wa kawaida kama mimi na wewe. Kweli kukula alikula, shughuli zote alizifanya, lakini kiroho mimi na wewe hatuwezi tukafananishwa na Yesu.
Ehe. Ndiyo. Naam. Ehe.
Maana yale aliyoyatenda Yesu ni tofauti, contrary to kila kitu ambacho kinachoweza kutendeka na mwanadamu wa kawaida.
Hiyo ni kweli. Ni kweli.
Sasa kitu kinachohusiana hapa, ndiposa Yesu Mungu inasemekana mwanawe wa pekee.
Ehe.
Nataka unielewe na hapo nitakuelewesha pia na mimi.
Naam.
Mwana ni kumaanisha sisi sote, hata sisi sote hapa, sisi ni wana wa Mungu kwa sababu tumeumbwa na Mungu.
Barikiwa sana. Ina maana kama mimi na wewe na Yesu ni mwana wa Mungu, wewe ukiniona mimi utanihitaji.
Utanielewa? Naam. Nakuita ndugu yangu.
Mimi nikikuona wewe, wewe ukimwona Yesu.
Ndugu yangu. Ndugu, sikiza Yesu, sikiza, nataka nikurekebishe hapo. Yesu, unajua kuna title. Nataka tuelewane.
Takbir!
Sikiza.
Pagumu hapo.
Sikiza, tutakuja tu vizuri.
Huyu rafiki yangu mjanja huyu.
Unaona? Wewe ni Muislamu, si ndio? Tuseme mfano.
Ndio ndugu.
Tuseme Joho ni Muislamu.
Aha.
Lakini inapofika wakati upande wa Joho, huwezi muita Joho Joho.
Aha. Aha.
Lazima utamuita wakati alikuwa gavana. Lazima utamuita.
title yake.
Basi sema na Abdulsamad pia, mtaje na Abdulsamad pia.
Kwa hivyo Abdulswamad pia, ukipenda hata Mishimoko pia.
Haya sawa, Haya.
Haya, nani mwingine tuongeze?
Ba inatosha.
Tosha.
Aha.
Sasa Yesu ana title yake.
Aha. Aha.
Yeye katika ufalme wa mbingu anatambuliwa kama firstborn wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Okay.
Firstborn sio kwamba amezaliwa kwa damu, kwa nini? Sio kwamba Mungu alishiriki tendo na Maria.
Hapo nimekufahamu ndugu moja kwa moja.
Ndio hivyo, nataka nikuweke vizuri.
Lakini kuna kitu kimoja tu ndio naona bado hujakubaliana na mimi. Ina maana wewe unaamini 100% uwepo wa Yesu kimiujiza na kuzaliwa, lakini kumbe tatizo lako kuna andiko moja linasema 14:6 Yohana, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa nani?
Twende. Aha. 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 Lazima apitie kwangu.
Sasa hilo ndiko wewe hulifuati.
Sikiza, nimelifuata kwa sababu gani?
Ehe. Ehe.
Yesu anasema pasipo na mtu yeyote kupitia kwangu hata muona nani?
Ehe.
Baba.
Ehe.
Kumaanisha kwamba tusipopitia kwa Yesu kwa maombi yetu, hatuwezi tukafikisha maombi yetu wapi?
Ehe.
Kwa Baba. Yesu ana act as a messenger kwa ajili yetu.
Very good. Sasa samani kumbe kuna Haya, sawa.
Nikueleze kwanza, ngoja nimalize. Niruhusu kidogo kabla hiyo point haijapotea. Sasa vivyo hivyo nyinyi mnavyotumia Muhammad, kila wakati mkiomba lazima mnataja Muhammad.
Ehe. Ehe.
Sasa Muhammad na Yesu ni sawa vile sisi pia tunamtaja yani Yesu. Si kuna wakati mnasema tumswalie Muhammad.
Ehe. Ehe. Hapo nakufahamu, lakini andiko limesema 14:6 Yohana imesema mimi ndimi
Aha.
Tunataka tuondoke sisi.
njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi.
Sasa ile watu wanajaa saa hii.
Aliposema ni njia, alimaanisha alale tumkanyage kama vile barabara au tufuate mafundisho yake?
Nataka tuondoke. Twende tumalize. Ah? Ah ah.
Alimaanisha nini?
Sio leo.
Njia wewe ukielewa kulala kumkanyaga hiyo ni yako.
Bado tu. Lakini ni ndani ya huu mwezi.
Mimi ninayemwelewa, mimi ndimi njia.
Wengine wanasema tumalize huu mwezi ndio tuondoke.
Unajua mtu akisema mimi ndimi njia, yeye ndio kiongozi.
Tumalize.
Ehe.
Ushaelewa?
Nitawauliza.
Akikushika mkono anajua anakoenda.
Tumalize ndio
Ndio.
Kwa sababu pasipo na yeye kukushika mkono,
tuondoke. Mwashauri wake,
Safi.
hata kwa yule jamaa hautafika.
Ni wakati amesema ni njia, ni matendo gani Yesu aliyofundisha wewe leo unafuata?
mwatushauri hivi. Hapo si tutakuwa tunapiga miezi mitatu kamili.
Matendo aliyofundisha. Matendo aliyofundisha yote yako katika Agano Jipya.
Wacha mpaka shauriane na wenzangu.
Hakuna haja lazima mpaka niaeleze yote, maana ni mengi.
La kwanza moja tu. Maana Yesu ndio njia. Maana nakwambia mimi sina shida na wewe uliposema kuhusu mwana na sina shida. Tatizo kumbe nimeona hapa kwa Yesu hapa kumwamini na kumfuata ndio tatizo.
Kumwamini na kumfuata hakuna tatizo pale.
Sasa ni fundisho gani Yesu alilofundisha leo wewe unalifuata?
Fundisho la kwanza mimi binafsi, mimi nitaliongelea.
Ehe. Ndio.
Cha kwanza mimi lazima ninajua kwamba kuna Passover. Nini kuvunja kumega kwa mkate. Ushanielewa?
Ehe.
Cha pili, Yesu amekuja akaongelea mambo na upendo. Ushanielewa?
Ehe.
Iko katika kitabu cha Yohana.
Mimi nilikuwa naomba an act, kitendo. Kitendo. Kitendo.
Kitendo. Yesu anasema namna gani? Na mkiamini katika haya ninayowafundisha, basi mtatenda mengi na ishara na miujiza zitawafuata. Ushaelewa? Na ndio maana hata sasa hivi mimi nina uwezo wa kukuwekea mkono Sheikh na kukuondoa mapepo na kukuweka huru.
Ubarikiwe sana. Hebu nisaidie.
Amina.
4:10 Mathayo. Anaenda mbali, naomba tumsaidie. 4:10 Mathayo. An act. Imani bila matendo, imani hiyo imekufa.
Kabisa.
Yaani ukimwamini Yesu bila kutenda kile alichotenda, imani yako imekufa. Sasa mimi hapa nataka niende na ndugu yangu, nataka niende na rafiki yangu taratibu kabisa.
4:10 Mathayo inasema,
Anasemaje Yesu?
ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, msujudie Bwana Mungu wako, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Naenda kwa fupi sasa Ndio. Nini? Rudia. Rudia. Safi. Mpe maiki.
Anayo Baba.
Hapo vipi rafiki yangu?
Unaelewa? Nataka unielewe vizuri. Mimi ninapoenda, mimi naongea kwa yangu binafsi.
Ndio.
Siongei kwa mwingine. Yule anayemsujudia mwingine mimi sijui.
Sawa kabisa.
Mimi ninapoabudu, mimi najua hilo ni amri Yesu aliniambia ni Mungu wangu.
Umsujudie nani? Kwa hivyo kusujudu, unasujudu.
Kwa nini nisisujudu na imeandikwa?
Unasujudu vipi?
Wewe unaposujudu unasujudu vipi?
Mimi nasujudu hivi, napiga goti, Alafu napeleka kipaji chini.
Sikiza nikueleze.
Wewe unasujudu
Ishara moja ya kupiga goti ni njia moja ya kumsujudu Mungu.
sawa. Kupiga goti unapiga hapo sawa kabisa. Hata mimi nimepiga sasa hivi.
Ngoja nikueleze Sheikh.
Kisha ngoja nimalize.
Tupelekane pole pole, lakini nataka nikueleze hivi.
Haya.
Unaona, ishara moja ya kwenda kwa magoti ni ishara ya unyenyekevu mbele za Mungu.
Hapo ni sawa.
Shaelewa? Na ninaponyenyekea mbele za Mungu imemaanisha nimesujudu.
Ishara ya pili. Haya. Kwa hivyo kusujudu ni kupiga magoti peke yake au kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka chini?
Naomba unieleze mahali ambapo alionyesha kwamba kichwa hiki kipaji.
34:8.
34:8 Kutoka. Hiyo hapo. Tena sikupi moja, nakupa zaidi ya moja. Niko na ghorofa mbili za aya kuhusu kusujudu. Mpe 38.
Takbir!
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Wakati anaenda kufungua mwalimu hiyo, hebu naomba tupige takbiri moja ya nguvu inshallah. Kunja ngumbe Muislamu, kohoa kidogo, kohoa tena. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Wakati unafungua hiyo inshallah, nataka leo Waislamu tuonyeshe mapenzi ya dini yetu inshallah. Kata wewe una rekodi pia 9 rafiki yangu. Nataka leo inshallah tuonyeshe mapenzi.